Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Na Bakari, kuna vitu ambavyo najua nyinyi kuna ile kamati yenu mnakaa, chief make, box maker, match maker, Meja Semunyo, kuna vitu ambavyo mnakuwa mnaviangalia.
Ndio. Matchmaker, yes. Ndio.
Just kwa Eribo binafsi mliona kitu gani mkasema bwana huyu anafaa kuja kupambana na Mwakinyo Champez?
Ndio. Kwanza ni experience aliyokuwa nayo kwenye mchezo wa ngumi. Ukiangalia pia na rekodi ambazo yuko nazo na kile ambacho Hassan Mwakinyo anakihitaji kwa sasa. Watu wengi wana hamu. Kuna makundi mawili. Na hata nawaomba wote hao wamuombee Mungu Hassan. Wale ambao wangependa apoteze, basi tumewaletea mpinzani mwenye experience ya kuweza kulifanikisha hilo. Watie ubani mwingi.
Kuna watu wanatamani Hassan apoteze.
Lakini wale ambao wanatamani Hassan ashinde, watie ubani mwingi zaidi, kwa sababu aina ya bondia tuliyemleta ni bondia mwenye experience.
Aina ya bondia aliyekuja naye.
Mtu hawezi akacheza mechi 18, 19 bila ya kupoteza. Manake huyu mtu ana uwezo mkubwa wa kujidefend, lakini pia ana technicalities za hali ya juu kwenye kushambulia. Kwa hiyo mimi niwaambie tarehe 26 tutakaa pale tu enjoy. Na Msena yuko kambi toka mwezi wa 9, akijiandaa na chuma hiki. Manake kwa kweli tutapata burudani.
Tutapata burudani.
Naam.
Aidan, turudi kwa Champez Colorado Family.
Na kabla kwenda kwa Champez, tulikuwa tunatazama hizi fights tano ambazo zimepita za Eribo. Ukiangalia career yake imeanza mwaka 2012, ndio kwa mara ya kwanza anapata ulingoni, lakini idadi ya fights ni chache ambazo yuko nazo kwenye professional boxing.
Hizo interview.
Tangu mwaka 2012 so far na fights 19 peke yake. Ukiangalia hapo unaona amekuwa ni bondia ambaye sio niseme hachezi kwa njaa, I don't know. Sijui niseme yani anacheza leo, anapumzika, anakaa, baada hapo kama Floyd kipindi fulani, Floyd baada ya kuwa superstar mwaka 2018, baada ya kumpiga bondia Oscar de la Hoya, baada ya pale akawa ana break mwaka mzima, break miaka miwili, anarudi
Anakaa muda mrefu sana hajapigana tena.
Kwani ile clip ya Champez kumsikia?
mzima.
Akasema unajua hata nyota ukisema nyota akasema kuna muda mwingine bora timu unacheka sana.
Nyota
Nasema Champez namnukuu katika promo zetu zinazoruka. Anasema kila kuna watu wana nyota 4 lakini haziwasaidii. Lakini ni vile unavyojiweka, kama mimi Champez unavyojiweka unapambana pambano ambalo sio la njaa.
Akamaliza kusema hizo nyota zako utaishia kufungia mandazi. Isivyo bahati, upatikanaji wa fight zake kwa imekuwa ni changamoto kiasi. Nipata nafasi ya kuangalia clip fupi fupi kama mbili na ambazo ni fupi, ambazo hazitoshi kukupa taswira pana ya tabia zake na vitu kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo binafsi nimekutana nayo. Sipata nafasi ya kumtazama vizuri zaidi, kwa maana kuangalia zile tabia zake, kutazama namna ambavyo anabadilika, kwa maana kwenye staili yake ya uchezaji kwa fights nyingi. Na nakumbuka hii changamoto pia kutana nayo bondia Tony Rashid mwaka 2021 wakati anakutana na Bongani Malango kama nakumbuka.
Yes.
Tony aliingia kwenye ile fight akiwa amjui opponent wake Bongani Malango anafananaje, tabia zake na vitu kama hivyo.
Aliscore kama raundi 9 hivi, raundi ya 10 akaja akapoteza.
Raundi ya 12 ilikuwa anapigwa kwa knockout. So kwa Eribo pia nimepata hiyo changamoto. Kuna clip fupi fupi tu ambazo zinamuonesha akiwa anapigana kwenye baadhi ya fights zake, lakini hakuna zile fights ndefu ndefu ambazo zitakupa nafasi ya kumtazama kwa mapana yake. So hana fight yoyote ambayo amepoteza mpaka sasa hivi kwenye professional boxing. Hizi ndizo takwimu za Stanley Eribo ambaye huyu ndiye mpinzani rasmi wa Hassan Mwakinyo Disemba 26 pale Warehouse Masaki.
Sawa, tuangazie michezo mitano, mapambano matano,
Yeah. Yes, atatokea hapa producer kutazama mapambano yake matano yaliyopita kuelekea kwenye fight yake hii dhidi ya Hassan Mwakinyo.
takwimu zake.
Hizi ni fight zake tano zilizopita. Pambano lake la mwisho kabla ya pambano lake hili linalofuata alicheza tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu dhidi ya bondia Prince Barakata kutoka nchini Ghana, fight ambayo ilimalizika kwa sare. Na hii ndio sare pekee ambayo bondia Stanley Eribo yuko nayo kwenye career yake. Ilikuwa ni alipata mwaka huu mwezi wa 5 dhidi ya Prince Bakata. Na hii ilikuwa ni fight yake ya kwanza Stanley Eribo anacheza kwenye middleweight.
Asilimia kubwa ya fights zake amecheza kwenye super welterweight na welterweight, kwa maana kilo 69 na kilo 66 pia. Fight yake pekee kwenye middleweight ilikuwa ni dhidi ya Prince Bakata. Kwa fight yake dhidi ya Hassan Mwakinyo inakwenda kuwa ni fight yake ya pili kwenye career yake kucheza kwenye kilo nyingi kwenye middleweight, kilo 73.5. Kabla ya hapo pambano lake lingine ilikuwa ni mwaka 2022 ambapo alicheza dhidi ya bondia Sahil Lawal kutoka nchini Nigeria, na hii fight bondia Stanley Eribo alishinda kwa technical knockout ya raundi ya tatu. Hii ilikuwa ni mwezi wa tatu tarehe 25 mwaka 2022. Kabla ya hapo pia alicheza mwaka 2019 kwenye fight ambayo alipigana dhidi ya Jamua Ekpeso, fight ambayo alishinda pia kwa technical knockout ya raundi ya tatu. Hii ilikuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019. Lakini kabla ya hapo pia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2017 alicheza dhidi ya bondia kutoka nchini Tanzania Ramazan Shauri, ambaye ulikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye timu yake mwaka juzi bila shaka, Said Msumi. Na hii ni fight
Aida ni mpaka lazima umewekea nanilia.
kionjo. Hii ilikuwa ni mwezi wa kwanza, I mean tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2017.
Leaders.
Na hii ilikuwa ni fight ambayo bondia Stanley Eribo alikuwa ana defend kwa mara ya kwanza ubingwa wake wa ABU kwenye welterweight. Ubingwa wake wa ABU alishinda dhidi ya Isaac Soa. Kwa defense yake ya kwanza ilikuwa dhidi ya Mtanzania Ramazan Shauri, ambayo isivyo bahati alipoteza kwa points Ramazan Shauri. Kwa hiyo hii inakwenda kuwa ni fight ya pili kwa Stanley Eribo kwenye career yake kucheza dhidi ya bondia Mtanzania baada ya bondia Ramazan Shauri ambaye alimpiga kwa points. So Eribo anakuja Warehouse Masaki tarehe 26 akiwa na record ya 100% dhidi ya opponent kutoka nchini Tanzania, kwa maana ya Ramazan Shauri ambaye alimpiga kwa points kule nchini Nigeria.
Aida, nakumbuka mapambano kama mawili hivi nyuma hivi.
Yeah.
Mwakinyo amecheza na Wagana. Alipambana na Elvis Haoga, ilikuwa Zanzibar pale, na mwenye nilikuwepo, akaja hapa pia akapambana Dar es Salaam pia.
Yeah.
Na hata juzi kuna mpambano alikuja Mgana mmoja anaitwa Kanate kama hivi, alicheza pambano moja safi sana, kijana mmoja mdogo hivi ambalo tulionyesha hapa.
Yeah.
Mabondia wa Ghana, mabondia wa Nigeria, kuna utofauti?
Tofauti ni ndogo sana. Ukiangalia umemtaja huyo of course Elvis Haoga ambaye alimpiga ilikuwa ni TKO, ilikuwa Zanzibar kule, ambapo pia aliandaliwa na Peak Time Promotions nakumbuka. Baada ya hapo akacheza dhidi ya bondia wengine wawili pia wa Ghana. Ukiangalia style zao za upiganaji, za uchezaji, I mean, ni ngumu sana kuweza kuchora mstari wa kutenganisha. Asilimia kubwa ya mabondia ambao wanatokea ukanda wa Afrika Magharibi kwa ujumla wake, Ghana, Nigeria, wengi wanafanana fanana kwenye upande wa styles. Yeah. Kwa hiyo nadhani hata huyu pia bondia Stanley Eribo sidhani kama atakuwa tofauti sana na baadhi ya tabia ambazo mabondia wengi wa Afrika Magharibi wamekuwa nazo kwenye uchezaji wao.
Okay.
Nilivyoisoma boxing na kuielewa kwa undani, nimegundua kuwa boxer ili aweze kufanikiwa sana hahitaji kuwa na nyota nyingi. Kwa hiyo nyota sio mchongo, na kama nyota ni mchongo, Fadhili Majiha ana nyota 4 huu mwaka wangapi? Amepata pambano gani hata la dola 100,000? Kama nyota kweli ni mtaji. Kinachotakiwa kumpa nafasi bondia ni aina ya mikanda ambayo ameichezea, ambayo kama sisi sasa hivi tunajaribu kuchezea WBO Africa ambayo ni namba 1. Tukipata nafasi ya kuchezea WBO Global ni namba 2. So ukipata nafasi ya kuchezea mikanda hiyo na ukawapiga mabondia wenye sifa, inakupa nafasi wewe ya kucheza mikanda mikubwa. Kwa leo unafanya vizuri, nakaa nasubiri promoter mwingine miezi 6 ijayo anifuate. Watu wanacheza, wanapanda, wanashuka, wewe haupigani, inakushusha renki. Kwa hiyo unakosa zile sifa za kwenda kushiriki katika ile michuano. Niitoe hii kama fundisho kama bondia, yani hata ukiwa na nyota 7 kama hauna sifa ya kuchezea mikanda ya dunia brother, nyota zako utazifungia maandazi tu, uzinywe na chai, hakuna ambacho unaweza kufanya. Unapokuwa unamtukana mtu kwenye gazeti fulani ana kashifa fulani, kuna watu wataichukua ile kwa sababu ukimya wako utafanya waamini kweli umefanya lile swala, kumbe umejaribu kunyamaza tu kulinda hekima ya mashambulizi isionekane kuwa mnabishania kitu kisichokuwa sicho. Sasa kuna mtu atalichukua ile gazeti ataliweka ndani, kesho anakuja mtu nyuma ya mgongo anawapatanisha, mnapatana, inapigwa picha, mko pamoja. Kwa hiyo kuna mtu akili yake anasema, hey, yani huyu bwana pamoja na alivyotukanwa vile leo wameamaliza, maana yake itakuwa ni kweli alifanya, mbona hakuna reaction? Lakini msamaha mzuri ni ule mtu anapokutukana kwenye media Au kwenye gazeti. Kesho watu wanaponunua gazeti la kwamba umetukanwa, kesho kutwa wanunue gazeti la kwamba umeombwa msamaha, alafu ndio uko pamoja na yule ambaye alikutukana. Hiyo ndio sawa. Mtu akipenda japo hasononi, alafu mwili utakonda, kisha haambiwi nenda kapende pengine. Umeelewa? Yaani ni kwamba unavokuwa umempenda mtu, kinachokutesa ni mapenzi ya wewe kumkosa yule unayempenda. Sio kama kutakuwa kuna mzuri zaidi yake itakufanya uachane na huyu kampende yule. Na anaweza akakukondesha yule mmoja ambaye unampenda sana. Sawa? Lakini wakija wale watu wanaojua mapenzi hawawezi kukushauri kwamba achana na yule aliyekufanya ukonde, nenda kampende kwingine. Hicho kitu akipo akija umbo hivyo kwenye mapenzi. Mtu yeyote aliyeathirika na mapenzi kwa mtu fulani haambiwi nenda akapende pengine. Anatafuta namna kusuluhishwa ili abaki pale pale, kwa sababu upendo sio kitu ambacho ni rahisi kwa mishika.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.